Cha unafiki duniani. Fi ahdi Rasulillah, huyu alikuwepo zama za Mtume Sheikh, na Mtume alimpa majina 19. Bwana mkubwa mmoja, yeye alichaguliwa kama mficha siri za Waislamu na mwenye kuhifadhi mambo nyeti ya Kiislamu. Anaitwa Bwana Hudhaifa ibnul Yaman. Sasa alipokufa huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumzika, ndo ikaja amri baada ya siku ya leo, watu wa sampuli kama hii, watu wanaofanana na huyu, hapana kuzika. Allah anamkataza Mtume Muhammad, usiende kuzika tena watu kama hawa, hata usisimame makaburini mwao eti kuwaombea dua, usifanye kabisa. Wewe na mimi tunategemea hitima tu. Yaani mtu ashughuliki na ibada, anangoja akifa asomewe hitima tu basi. We mzee we, ingekuwa hivyo basi maswahaba wasingekuwa wanafanya kazi kubwa ya kumwabudu Mungu. Basi wewe uende peponi kwa hitima tu shekhe, kweli? Mtu anahusia kabisa, yule ng'ombe wangu yule mtamchinja siku nitakapokufa, wakati mnanirehemu. Basi anaendelea tuna mambo yake ya usiku, mara kageuka paka, mara kageuka paka, mara kageuka simba. Si hatari shekhe. Kwa hiyo huyu rais wa Hizbi Nifaq, hakuna kitu kibaya watukufu wa Islamu kama unafiki. Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumwombe hasa Mungu mara kwa mara, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji min alfawahisha. Mwenyezi Mungu nitaharishe moyo wangu na unafiki na ulinde tupu yangu na uchafu wa zinaa. Mtume ndo alikuwa anaomba hivyo. Tena yeye kishaambiwa kabisa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah kishamsamehe dhambi zake zote, lakini bado anamwomba Mwenyezi Mungu amtakase na unafiki na amlinde na zinaa. Wewe na mimi ndo tunatakiwa tuombe sana Sheikh. Wewe na mimi hatufanani kabisa na mtume. Yeye ni mtume wa Mungu, alafu wale sasa wana ulinzi maalumu. Wewe na mimi tunamwomba Mungu tu atukinge. Wale weshakingwa bila kuomba. We mtihani mdogo tu unaweza kukufelisha. Mzigo tu ukikusogelea akili inakuvurugika mzigo. Mizigo iko namna nyingi, hata unga mzigo. Mimi nazungumzia akina mama. Hata unga unaitwa mzigo vile vile. Tunataka kukutuma, tunataka kukutuma wapi? Shamba kubwa, shamba kubwa. Unawaona watu wako kwenye neema, wewe unajua hawa wanafanya tu biashara za kawaida, kumbe wanafanya biashara hiyo bwana. Tena wengine wanaswali na sijida zinaonyesha wanaswali, wanafunga, wanafanya mambo ya kheri. Ndo hao hao wanafiki tunawazungumza. Wewe unakubali wewe mwanao awe anayoyoma? Make unawadhuru watu sasa. Mfano watu waende wakachukue walete mwanao awe anatumia, anasinzia saa 7 za mchana, anasinzia, lazima utajisikia vibaya. Basi usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Watoto wa wenzio unawadhuru bwana.
Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo, lazima iguseguse. Wewe uza unga wako, alafu utakwenda kumjibu Allah, kwa nini uliwaumiza watoto wa Waislamu? Mtu anatetemeka mchana, utadhani kapigwa na baridi. Akipata tukapona. Allahu samad. Yuko mtu mmoja anasema wale wanajikuta kama wanapaa, yani wakishapata ile raha yao wanajikuta kama wanapaa. Afu ana maneno mengi ya ajabu, mwana, yani mwanawe, kila mtu mwanawe tu, yani kwa upendo, sio mwanawe kamzaa. Inaitwa tasghiru shafaqi, yani anamfanya mwanawe kila mtu kwa upendo, yani mwana. Hapa Vingunguti nasikia walimtetea mtume wale mateja walimtetea mtume. Hujawahi kupata kusikia hiyo? Walimtetea, nasikia hapa Vingunguti ilikuwa umeandaliwa muhadhara wa kukashifu Uislamu, unaongozwa na bwana mmoja anaitwa Simba Ulanga. Basi anatukana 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 Uislamu, anamtukana mtume. Wale mateja wanasikia, wengi ni Waislamu, ikawa imewagusa ile. Sasa yule mkubwa wao akamwambia, wana Mzee Mudi mtu wetu miaka mingi, yani Mtume Muhammad. Mambo ya ajabu shekhe, yani lugha zao za ajabu. Mzee Mudi mtu wetu miaka mingi, wewe unafikiri Godi atatuelewaje sisi ikiwa Mzee Mudi anatukanwa alafu sisi tunaangalia tu? Sasa wewe unafikiri angekuwepo Mzee Beka hapa ingekuwa panatosha hapa? Yani Saidina Abu Bakr Siddiq, mara Mzee Omi, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, yani vitu vya ajabu. Siku ya pili shekhe, wakafanya mpango wa kumuuliza maswali Simba Ulanga. Huyo aliyopewa nafasi ya kuuliza swali, ye kang'ang'ania hapo hapo tu, wapi Yesu kasema kuweni wa Kristo? Swali lake hilo tu. Simba Ulanga kila akirukaruka yule kang'ang'ania. Kosa alilokuja kulifanya kumzimia maiki. Baada ya kuona kero lile swali alijibiki, akazima mikrofoni. Kosa hilo. Walitoka pale wanavuja madamu. Mateja wamefanya mambo yao, wanamtetea Mtume Muhammad. Sasa walevi wanamtetea Mtume, itakuwa wewe na mimi tuko sawa sawa bwana? Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunaanza na Suratul Fatiha, lakini sura itakayofuata itakuwa sio Suratul Baqara, lakini leo tunaanza na Suratul Fatiha. Hii ndiyo ummul kitabi, inaitwa mama wa kitabu. Yani Qur'ani nzima hii ndo ufunguo wake, Suratul Fatiha. Ziko mbili ndani ya Qur'ani, kuna Suratul Fathi na Suratul Fatiha. Suratul Fathi ni sura ya 48. Suratul Fathi ni sura ya 48, ina aya 29. Na hii Suratul Fatiha ni sura ya kwanza kwa mpangilio wa Qur'ani, kwa mpangilio wa msahafu. Hii inakuwa ni sura ya kwanza, Suratul Fatiha.
Lakini sura ya kwanza kuteremka kwa Mtume ni Suratul Alaqi, Iqra. Maana wa Makonde ukiwaambia Suratul Alaqi kidogo inakuwa mtihani, uambie Suratu Iqra. Hata nasikia waliambiwa na shekhe wao, haya tufanye ikhlasi tatu tatu, wakasema ikhlas ikhlas ikhlas, tushamaliza. Haya, kuelewa kumetofautiana. Almarhumu Sheikh Umar Bashir, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alisema kwamba akili zina gredi. Ufahamu umetofautiana manake. Na sio wa Makonde wote, ni wale wa Makonde wanaokaa vijijini sana ndo wanaweza kufanya hivyo yani. Wa Makonde wanaoishi mjini wale wanakuwa afadhali wale. Naam, hii inaitwa Suratul Fatiha na ina aya 7. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Walaqad atainaka sab'an min almathani, kwa hakika tumekupa aya 7 zinazorudiwa rudiwa mara kwa mara. Walquran alazim, na Qur'ani tukufu yote hii tumekupa. Ni neema kubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad na umati wake, kupewa Qur'ani yote na hizi aya 7 zinazokaririwa mara kwa mara. Aya 7 hizi, watukufu wa Islamu, zina siri kubwa, na ndiyo maana katika kuswali zinatumika hizi, na Mtume anathibitisha kwa kusema la salata bighairi ummi lkitabi, hakuna swala bila Suratul Fatiha, bila mama wa kitabu. Mama wa kitabu ndiyo Suratul Fatiha. Angalia utahadhar, usiisome vibaya. Bora umwendee shekhe au mwalimu wa madrasa, nielekeze mimi sijui kusoma Suratul Fatiha, akuelekeze upate kuisoma vizuri, maana hiyo ndiyo swala yenyewe. Kama unavyoona, la hajja illa biarafa, hakuna hija bila Arafa, basi na hakuna swala bila Suratul Fatiha. Huwezi kuhiji kama hujasimama Arafati, hakuna kitu. Hakuna hija bila Arafa na hakuna swala bila Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura kubwa ndani ya Qur'an, ina aya 7 tu, lakini Suratul Fatiha, watukufu wa Islam, inaitwa mama wa kitabu. Yani maana yake bila mama kuwa radhi hata pepo upati. Yani ukitaka mama yako awe radhi, maana yake uisome vizuri Suratul Fatiha. Yani kuisoma vizuri Suratul Fatiha ni kama vile kumnyenyekea mama ili kutafuta radhi zake. Mama wa kitabu, Sheikh. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnakumbuka amezungumza nini kuhusu mama? Anasema aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo iko chini ya nyayo za akina mama. Pepo haiwezi kukua chini ya unyayo wa mama yako wewe wala mamangu mimi. Ila hapa inatumika majazi tu. Pepo haiwezi kuwa chini ya nyayo ya mama yako wewe. Hilo kabati tu na unyayo wa mama yako kubwa kabati, labda watu wa zamani.
Maana watu wa zamani wakati wa Nabiullahi Suleimani, yule sisimizi wa Nabii Suleimani wa zama za Nabii Suleimani, ukubwa wake kama mbwa mwitu, sisimizi tu kama mbwa mwitu. Na wao walikuwa wanamuona huyo sisimizi kama mbwa mwitu, wanamuona kama sisi tunavyoona hawa kwetu. Hebu lete fikra kwanza, hilo jitu litakuwa likoje? Hilo jitu likija hapa likiniangalia mie, alafu yani huyu jamaa ndo ana watoto wajukuu sijui nini, si anatoshangaa kweli yani. Manake hata ukubwa wa kidole hujafika we. Sisimizi tu kama mbwa mwitu, jitu litakuwaje shekhe? Maana hata kidole chake we hujafikia, atashangaa. Eti unaambiwa huyu ndo mzee fulani sijui nini. Da. Yaani kitoto hiki ndo kizee hiki. Hii dunia ya siku nyingi wamepita watu kweli kweli Sheikh. Hata wakati wa Nabiullahi Saleh, Mwenyezi Mungu anasema aliwaletea kimbunga, fakanu kahashimil muhtadhir, walirushwa juu wale wakaangushwa chini, wakawa kama magogo ya mitende yaliyoliwa ndani yani. Mijitu kweli kweli imelala barabarani kama migogo ya mitende. Mijitu kweli kweli, lakini yote Mwenyezi Mungu aliua. Atashindwa kutumaliza sisi vijitu vidogo vidogo bwana? Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Suratul Fatiha hii ndo ummul kitabi, ndo mama wa kitabu. Na bila Suratul Fatiha hata swala haithibiti. Huwezi kupata thawabu kama hakuna Suratul Fatiha. Sura nyingine yoyote ndani ya Qur'ani kuisoma ni sunna, hata kama ina aya 286 kama sura ya pili. Sura ya pili Al-Baqara ndo katika sura zote 114, sura ya pili ndo ina aya nyingi. Ina aya 286. Sura ya pili Al-Baqara. Lakini katika sura zote 114 zilizomo ndani ya Qur'ani hakuna sura yenye aya nyingi kama hiyo Suratul Baqara. Lakini sura ya kwanza ndo Suratul Fatiha kwa mpangilio wa msahafu. Lakini sura ya kwanza kumteremkia Mtume ni Suratul Alaqi, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lakini kwa mpangilio wa msahafu Suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza. Lazima watu wasomeshwe Suratul Fatiha waweze kuitamka vizuri, kwa sababu swala nyingi zinaharibika. Siku moja nimepita msikiti mmoja pale Mwinyi Mkuu Magomeni, muda kidogo, miaka kidogo, nikamkuta bwana mkubwa mmoja, pameadhiniwa, pamekimiwa, basi kakimbilia mbele kule anataka kuswalisha. Lakini mi nafsi yangu ilitulia baada ya kumwona kavaa kofia nzuri sana na kanzu ya thamani. Nikajua hapa tutapigwa vitu vya uhakika, yani tutaswalishwa uzuri. E bwana, alipokimbilia mbele kule hiyo Suratul Fatiha, mimi nikasema hapa swala batil. Baada ya kumalizika tu kutoa salamu ya pili, mimi nikachukua mikrofoni nikaambia watukufu wa Islam, tuswali tena upya, swala batil. Aloswalisha hajui kusoma Qur'an. Nilishindwa kumvumilia yani. Kama angekuwa unaujua mkono tungeweka kidogo. Lakini alikuwa wa kawaida tu, hajui mkono wala nini. Yule bwana akakasirika sana, lakini hakuonyesha.
Tukaswali bwana, nikamwambia jamaa mmoja yule Muhindi yule nani, Zakaria wanamuita, sio Zakaria tajiri, Zakaria huyu wanamuita Kisakapwike, Kisakapwike mwenyewe anavyojiita. Ndo nikamwambia yule asogee atuswalishe, akatuswalisha yule bwana. Lakini nilisema kwa sababu Suratul Fatiha imesomwa vibaya, hapa hakuna swala. Yule bwana akakasirika. Baada ya siku mbili siku tatu akaniandikia barua ina karatasi 8, akiwa ananilaumu mimi kwamba yeye kasoma na kaswalisha hata mbele ya Shekhe Abdallah Saleh Al-Farsi. Mimi nikamwambia mashekhe wana busara na hikma, kesha kuona we akili yako imekaa ya kitaira taira, hata akikuelekeza utakuwa huelekezeki, si anakuacha tu na ujinga wako ujiite shehe. Mashekhe wanatumia psychological system wakati mwingine. Mashekhe wana kawaida ya kuwasoma watu, anamsoma huyu hata nikimwelekeza atakuwa haelewi. Ndo sawa sawa na yule jamaa alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe Muhammad, nasikia ulipata safari, yani baada ya Mtume kwenda mbinguni ile. Sasa kaja yule jamaa kwa Mtume kabisa mbele bwana, akamwambia, nasikia Muhammad ulipata safari. Ndiyo, nilikwenda Baitul Maqdis, nikatoka pale nikaenda zangu mbingu ya saba. Ala, kwa hiyo ulienda mbinguni eh? Hebu nyanyua mguu mmoja, yani kama hivi. Mtume akanyanyua kama hivi. Haya, nyanyua na huo wa pili, ugande hapa hapa kwanza, ndo nitajua kama wewe ulienda mbinguni. Unaona watu walivyokuwa majuu hao. Wewe ushaambiwa yule ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivyo unafikiri kunashindikana jambo kama hilo? Akamtizama, akamwonea huruma, akajua huyu hata nikinyanyua miguu miwili nikaganda hapa hapa hawezi kusilimu. Yaani ana khuluka ile ya ubishi, kama maumbile yake ubishi. Unajua alichokifanya Mtume? Alimwambia, huo mchezo mdogo, sisi tunafanya mambo makubwa ya kwenda mbinguni, sio kuganda hapa. Hiyo kamwambia Ali ibn Abi Talib. Basi akenda akafika mpaka kwa Imamu Ali. Alipofika kule, Sayyiduna Ali radhiallahu anhu akamwambia, bwana, nimekuelewa, sasa nisubiri kidogo nikachukue kilemba changu humu ndani nitandike, alafu ndo nisimame hapo nikufanyie huo mchezo. Lakini nataka kuweka kilemba chini, yani kama hiki kilemba uweke chini, alafu nisimame nikufanyie hiyo. Haya, kidume kikatoka na Dhulfiqari. Dhulfiqari ni upanga wake. Akamwambia, wewe bwana, nisalimie huko akhera. Kamkatilia mbali shingo. Sababu yule hata ukimwelekea, hata ukimuonyesha ishara kama hiyo, hata Allah aonyeshe muujiza kama huo, hawezi kukubali Sheikh. Kuna watu hapa Allah anasema hata wakiingizwa motoni huko wakasema, Mwenyezi Mungu turudishie kule kule duniani, tukienda tutabadilika hivi na hivi. Basi Allah anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Walau ruddu, hata wangerudishwa, yani wangerudishwa tena duniani, la'adu limanuhu anhu, wangerudia yale yale wanaokatazwa tu. Wa innahum lakadhibun, kwa hakika hao ni waongo tu. Watu ndo walivyo.
Walau ruddu laadu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, hata wakirudishwa duniani, si wenyewe yani walitiwa motoni wakasema turudishe duniani kule kule, tutakwenda kufanya mabadiliko, tutatubu hivi na hivi. Basi hata wakirudishwa duniani watarudia yale yale waliokuwa wanamkera Mwenyezi Mungu, wanasema uongo tu. Kwa hiyo Suratul Fatiha, watukufu wa Islamu, ndio Ummul Qur'an, ndio mama wa kitabu. Na ukisikia kwamba Qur'ani imeteremka yote Lailatul Qadri, ni kweli. Qur'ani yote imeteremka usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, lakini sio kuja duniani. Kuja duniani haikuja hiyo kwa pamoja hii. Qur'ani imekuja kutoka Lauhul Mahfudh mpaka mbingu ya kwanza ikafanya kituo. Imeteremka Qur'ani sura zote hizo 114 zimetoka Lauhul Mahfudh, zimekuja mpaka mbingu ya kwanza Baitul Izza, kukawekwa kituo. Halafu Sayyiduna Jibril anakwenda anachukua kidogo kidogo, analeta kwa Mtume ala hasbi alwaqa'i, kutokana na matukio. Likitokea tukio la sura nzima nzima inaletwa, likitokea tukio la aya inaletwa, kwa muda wa miaka 23. Lakini iliteremshwa yote kutoka Lauhul Mahfudhu kwenye daftari la Mwenyezi Mungu, kitabu chake cha kumbukumbu ya mambo yake, kitabu kinachohifadhi mambo ya dunia nzima. Lauhul Mahfudh, humo ndo mna kila kitu. Kutoka humo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kuja hapo mbingu ya kwanza Baitul Izza, ni kweli Qur'ani imeteremshwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, na usiku wa cheo haupatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu, lakini tunaita mwezi mtukufu kwa sababu ya heshima ya Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani si mwezi mtukufu katika ile miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Anasema Mwenyezi Mungu, inna iddata shuhur, hakika ya idadi ya miezi, inda Allahi, mbele ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, arbaatun hurum, iko miezi minne ni mitukufu zaidi. Mwezi wa mfungo wa pili Dhulqaada, mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, mwezi wa Muharram mfungo nne, alafu mwezi mwingine umekaa pembeni ndo mwezi wa Rajab mfungo 10. Hii ndiyo miezi mitukufu aloisema mwenyewe Muumba. Hajatuambia sisi kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, ila Mtume ndo kauita mwezi mtukufu mwezi wa Ramadhani, kauita mwezi mtukufu kwa sababu gani? Kwa sababu ya heshima ya kuteremshwa ndani yake Qur'ani, na hilo liko wazi. Hata hii miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu, kaitaja tu miezi minne mitukufu, lakini hakututajia kwa jina kwamba huu unaitwa Rajabu, Huu unaitwa Dhulhijja, huu unaitwa Dhulqaada, au huu unaitwa Muharram. Ila mwezi wa Ramadhani kautaja kwa jina, akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran.